Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, tarehe ni 2, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2018 tunakutana tena hapa ikiwa ni siku ya Ijumaa hii hapa nzuri kabisa. Tunakutana mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri hii hapa ambapo kila siku asubuhi hii ya mapema, kila siku asubuhi ya mapema kama sasa hivi na kuwa kusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nisipoteze wakati nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo, siku ya Ijumaa hii hapa tarehe ni 2 mwezi wa 11 mwaka 2018. Nianze na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia kongamano UDSM, anakuambia Rais Dr. Magufuli hawakuna wasomi, anakuambia aeleza mafanikio ya miaka mitatu ya serikali ikiwemo nchi kuwa na akiba ya dola bilioni 5.4. Anakuambia atoa msimamo wa baadhi ya mambo ikiwemo ikiwemo katiba mpya. Anakuambia awatetea wateule wake, aeleza changamoto za urais ni kubwa, ahidi kukabiliana nazo zaidi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Juu hapa wanakuambia siku 30 za moto kwa MRC. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia miaka mitatu ya JPM Ikulu, MSCL ilivyopania kulitumia ziwa Victoria kukuza uchumi. Afisa mtendaji mkuu aelezea miradi inayofanywa, asema itaondoa adha ya usafirishaji. Ukurasa wa 3 pia inapatikana tena yapo habari. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa nyuma hapa wanakuambia Wema ashtakiwa kwa kuchapisha picha ya ngono Instagram. Wanakuambia FIFA yamfunga Nyantaki maisha. Anakuambia sasa Samatta sasa anafunga kila mchezo. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hapa habari, wanakuambia mbio za nyika 2020 kutangaza utalii. Pia anakuambia uchaguzi Yanga wa msubiri Dr. Mwakyembe. Sawa, gazeti hili hapa la Jamvi la Habari ndio linakupasha hivyo katika ukurasa wake wa mbele na wa nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia wamemchambua Rais Magufuli. Wamemchambua Rais Magufuli, ukurasa wa 2, wa 3 mpaka wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ni hawa maprofesa, kuna huyu hapa Dr. Kitima, kuna Profesa Kitila anakuambia Profesa Mukandala, anakuambia Profesa Shivi, Profesa Moshi, maprofesa kama 6 hivi wamemchambua vizuri huyu hapa Magufuli. Ukurasa wa 2, wa 3 mpaka wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Zitto aendelea kusota rumande, anakuambia polisi wapekua nyumbani kwake, Lowassa azuiwa kumuona. Pia anakuambia Mbowe mahututi apelekwa Afrika Kusini. Gazeti hili hapa la Mtanzania. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma hapa wanakuambia Samatta zidi kunoga Ulaya. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hapa habari nzuri kabisa ya Samatta. Wanakuambia Common Serena Williams wakutana, anakuambia wanachama Simba wapewa angalizo. Sawa sawa, hilo ni gazeti la Mtanzania, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine hili hapa, sio gazeti jingine, ni Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanasemaje siku ya leo? Wanakuambia JPM sitatoa fedha kwa ajili ya katiba mpya. Anakuambia asema hakuna fedha za kuwalipa watu posho kujadili swala hilo tena. Anakuambia wadau wasema hakuna maendeleo yanaweza kufanyika bila kuwa na katiba. Pia nakwambia Mbowe apelekwa nje ya nchi kwa matibabu, koti yaambiwa. Anakwambia da ya kosa mgao makontena ya Makonda. Pia anakwambia siku 10, anakwambia kumrejeshea Lulu tabasamu lake. Anakwambia ngoma nzito, mgogoro wa kugombea maiti. Kenya akwambia yapewa shilingi bilioni 100 ujenzi wa mwendo kasi. Haya, kwa juu hapa nakwambia Lowassa azuiwa kumuona Zitto akikaa ndani saa 32, ulimwengu katika kioo cha Uislamu. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwananchi kwa nyuma wanakwambia Samatta awafunika nyota Arsenal pamoja na Chelsea, wanakwambia BMT yataka uchaguzi Yanga. Sawa sawa, hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele kama linavyoonekana hivi hapo. Sawa, tuende katika gazeti jingine la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Wanatuambia JPM azima ndoto za katiba mpya. Anakwambia asema ni kichaka cha upigaji, kipaumbele ni maendeleo. Atoboa siri aliyofunga ndoa ya Beiche, afichua Dr. Bashiru apingwa kisa kafu. Endelea na ukurasa wa pili katika hii hapo habari. Polisi wampekua Zitto, Lowassa azuiwa. Pia nakwambia Jamhuri ya kubaliwa kesi ya harusi Lucky Vincent. Sawa sawa. Lugola anakwambia anusurika, anakwambia mke wa mchungaji ajinyonga kanisani, Mbowe azidiwa apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Juu hapo anakwambia Wema Korotini, msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuchapisha picha za ngono mitandaoni. Sawa sawa. Trafiki wala rushwa, anakwambia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhiwa orodha ya majina ya askari wa usalama ambao wanakula rushwa. Nipashe katika ukurasa wa nyuma ukiligeuza hapa nakwambia ajibu Dante warudi kikosini, serikali yaipa Yanga siku 30 kutangaza uchaguzi. Anakwambia wanachama Simba waumwa sikio Jumapili. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe kama unavyoliona hapo. Twende katika gazeti hili hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambia hapa Lowassa azuiwa kumuona Zitto alazwa mahabusu katika kituo vitatu tofauti vya polisi, Lissu atuma waraka. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Mbowe mgonjwa ashindwa kufika kortini, mwanahabari Jamali Khashoggi alivyo nyongwa na kukatwa. Magufuli atoa kauli chungu katiba mpya, asema siku hizi kila ukiteua mwanamke unaambiwa hawala yako. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mke wa mchungaji ajinyonga. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Juu wanakuambia Profesa Mukandala aichoma serikali, anakuambia wataka kujiua kwa kulazimishwa shule. Anakuambia Manji agoma kurejea Yanga. Haya, hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, kama unavyocheki hapo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite, wanakuambia wasomi, Rais Magufuli ni fahari ya Watanzania. Hiyo ni Tanzanite. Kwa nyuma Tanzanite wanakuambia Wema kizimbani asomewa staka zito, anakuambia tamko zito kwa wanachama Simba Sport Club, anakuambia Uyui wapiga marufuku kamari. Sawa mpenzi mtazamaji, twende sasa katika gazeti jingine tena. Ni gazeti gani hili hapa? Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwenye wanakuambia JPM anika utajiri Tanzania, akiba ya fedha iliyopo yaweka historia, ikigawanywa kila Mtanzania hadi vichanga watapata mgawa wa hizi hapo pesa. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ndege mpya 7, mikopo vyuoni, reli kisasa, mapato pamoja na madini. Anakuambia atoboa siri ya Dr. Bashiru. Kwa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Wema ya mkuta, anakuambia wanachama Simba waonywa. Anakuambia kumekucha Yanga. Anakuambia Gangula Tarimba wataiwa kumrithi Manji. Sawa sawa, gazeti la Uhuru hili hapo mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la michezo. Ni gazeti la Bingwa hili hapa. Gazeti la Bingwa wanakuambia Manji kumradhi, wanakuambia Manji aitosa Yanga mazima, ajibu amsoma Zahera, Mbelgiji asifia mbinu zake, akamilisha mipango ya kuiua JKT Tanzania. Shem adai wataacha pointi 3.
Mkwakwani. Sawa sawa. Kwa nyuma bingwa wanakuambia buriani, anakuambia vicha ni kuzikwa Jumamosi, mwanawe kuendeleza mapambano. Sawa sawa. Anakuambia PSG ya mtamani winga Sancho, anakuambia Sanchez akili Baka inahitaji striker. Sawa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa la michezo ambalo linakamilisha magazeti ambayo ninayo siku ya leo. Anakuambia Wema kana mashtaka kuchapisha picha za ngono. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kukaa na mimi wakati wote uwapo. Nikukumbushe tu kama huja subscribe channel yako hii hapa, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi unaona limeandikwa hapo fuatilia, hebu libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi muda wote huo.